Na mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Bibi Mwajuma, lakini pia nimemkuta bibi yake Mwajuma yuko hapa, lakini pia pembeni kuna Mwajuma. Naona Mwajuma siku hizi anakuwa kibonge, sijui macho yangu, labda itakuwa ni macho yangu, itakuwa labda anakula sana nyama za hapa nyumbani na maharage ya bibi inamfanya anakuwa kibonge. Lakini pia niko na Bibi Mwajuma hapa, nadhani mara mwisho tulivyoondoka tulimkuta alikuwa na vidonda, lakini pia mkono wake ulikuwa umevimba. Sijapata wasaa wa kuongea naye na kumjulia hali yake, ndio nimepata wasaa ya leo tena kurudi ili mradi tuweze kujua hali yake, lakini pia tujue na hali ya mtoto wake Hussein. Maana tulivyokuja alituambia hali yake ni mbaya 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 zaidi. Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, vipi hali?
Salama, mnajionaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Za kuumwa
Za kuuma matatizo majanga tu.
majanga. Unaendeleaje sasa hivi?
Mimi si jambo kidogo, nilikuwa nimevimba sura mzima, sura imerudi kidogo.
Nimeona hata ile kovu la pembeni huku limeondoka.
Na huu mkono naye kunyosha sana siwezi, sehemu ya hapa katikati hapa. Unaona? Kwa hivyo sehemu hii uvimbi umepungua. Unaona, ikabidi siku niende hospitali, sasa ikiwezekana ndo huyo bwana ndo ana majanga naye.
Nani huyo?
Hussein.
Hussein.
Ikabidi jana leo kaona tangu nimpeleke hospitali. Nimpeleka hospitali, kwa hiyo na madeni haya, dawa hizo sasa hata ndani sijaingia kwa bwana Hussein.
Umetoka kumpeleka Hussein hospitalini? Hebu tuambie hizo ni dawa gani?
Hela hizo
Hiyo ni dawa gani?
hii ndo hata dawa ndo kapewa bwana Hussein huyu. Ikisha dawa hizi niende tarehe ngapi niende tena
Uende tena hospitalini.
hospitali. Kwa hivyo
Na kwa nini ulimpeleka hospitalini Hussein?
sasa nini ugonjwa umemzidi, ulimzidi ugonjwa.
Ngoja ulimzidi. Na hospitalini ulivyoenda ulimpima nini na nini na nini?
Wamempima tu sasa, wao wasemi ndio kapewa dawa hizi hapa.
Ulimuuliza labda ana changamoto gani ambayo mkampa mpaka hizo dawa?
Sasa wamesema sio wenyewe tunamjua hali yake ikatokea nani tangu ana mwaka ngapi, nikamwelekeza ugonjwa nini. Basi kabila kaambia mpe kwanza hizi akae. Alafu mwezi tarehe ijayo huyu mlete tena.
Hebu ninyanyue ile boksi la dawa watu waweze kuliona. Aha. Ninyanyue huku nioneshe ili watu kama ambao wanaweza liweke hivi sawa. Liweke hivi likae hivyo hivyo. Imadi watu waweze kuliona ni aina gani ya dawa.
Hiyo.
Hebu na hiyo nioneshe mimi ili mradi watu waweze kuona. Hebu yani watu waweze kuliona ni aina gani ya dawa hiyo. Sawa, na hiyo box pia linyanyue ile kubwa watu kuliona ni aina gani ya dawa, kwa sababu wanaotutazama sisi ni wengi, wengine ni madaktari. Kwa ina maana wakiona wanajua Hussein anatumia dawa za aina gani. Na hiyo nyingine, hizi ndio zile dawa zake za siku zote au?
Safari naona kapewa dawa zingine tu.
Kapata dawa nyingine. Mwajuma zimeandikwaje hapo? Hebu tusomee maana msomi. Mambo sasa hapo. Mambo alivyochanganyikana. Sawa basi Mwajuma.
Yaani mwandika na sielewi.
Unaona?
Andiko ile.
Na vitu vyake hivyo.
Na pesa, hebu soma pesa aliyotumia bibi kwa ajili ya matibabu ya Hussein. Total ya pesa yote. Hata pesa Mwajuma huoni?
Au ndio tulienda kulipia ndio.
Na hata hawajaandika.
Haya wa. Lakini ndio umeingia sasa, ina maana Hussein umempa hata dawa?
Kanaambia nimpe usiku.
Umpa usiku.
Nasema zote nimpe usiku, kimoja kimoja hivi viwili. Ikisha dawa tarehe 30, kabla tarehe 30 tutaenda kuchukua tena. Sio kuchukua hela tena kwenda kununua tena.
Utaenda kuchukua tena.
Hapo hapo Temeke kule.
Unaenda kununua tena nyingine. Kumbe ulimpeleka hapo Temeke.
Temeke.
Kwani siku nilivyoondoka Hussein hali yake ilizidi tena?
Ilizidi.
Ilizidi sana.
Akashinda tu kuongea, umemwona mwili wote kakonda sasa.
Sasa hivi kakonda Maskini.
Nikaona mimi hata nikamwambia ngoni na mwambie ngoni ka kopa kopa ndo nikaenda kununua hizo dawa nimempa sasa usiku ndo niangalie sasa.
Kama atakuwa sawa.
Kama itakuwa sawa kama vipi. No.
Haya ni jambo zuri. Ni jambo zuri kama umempeleka hospitalini, ni jambo.
Tatizo.
Na gharama ulizotumia hospitalini shilingi ngapi? Wewe kuhusu unakumbuka bibi au?
Gharama nimetumia hospitali naona si 30,000 zile naona. Hapa 10,000 nimelipia hii. Na hizi dawa 19,000 naona. Haya, kosa bado usafiri.
Kwa hiyo ina maana kama elfu
2,000, 2,000, 2,000.
Hela si ndio hii?
30,000 hivi. Ndio hiyo hiyo.
2,000 kwenda, 2,000 kurudi.
Ndio hiyo hiyo, naona umeipata.
Unaona nimeenda naye. Unaona hizo dawa ndo kama hizo. Kwa jumla 30,000 na ngapi?
Sasa hakuna shida, tutasikilizia hizo dawa zake, kama utaona zitaendelea kumpa nafuu na kuendelea kumfanya anakuwa comfortable zaidi, basi utaendelea kuchukua dawa hizo hizo kwa ajili kwa kipindi hiki uweze kuangalia uwezekano wake kama ataweza kukaa sawa. Lakini kama hivyo niambie hivyo, unaona mpaka Hussein ana hali yake inakuwa mbaya, anakonda, hilo ni jambo la kushangaza sana. Kabla ya kuondoka hapa nitaenda kumwangalia kujua hali yake, kumuona jinsi gani anaendeleaje kwa sasa hivi. Na umemfungia ndani au?
Nimemfungia ndani, maacha hapa alipo.
Ukifungua kwani anatoka?
Kutoka vipi atakaa hapa, patalala hapa hapa.
Atalala hapa hapa, atoki.
Atoki. Atoki.
Kwa maana ukinania hapo ndio inakuwa rahisi zaidi.
Sasa fikiria kwanza, mtu anaumwa, kama mtu anaumwa sana, kila kitu hapo hapo kwenu, kusema asemi, haja kubwa haja ndogo, anakaa tu.
Na maana Hussein ndio sasa hivi amefikia kwenye hali hiyo.
Anafikia hivyo, anaweza unaona, anaweza kachukua mkono kuna kuna, basi anaacha hivi kunawa nawe. Mimi chakula siku na mpia mwenye kisahani kidogo nanitupia, basi naondoka na shughuli zangu. Nguo nakwambia, nguo zinakuwepo tele za kufulia za nini, namwachia. Hapo nilipo na lundo la nguo kufua nini. Sasa mwenyewe ndo naumwa mkono. Hata ingekuwa kama nguo zingine anazo ningempa nguo zingine zile napeleka dampo.
Kwani nguo hiyo yana?
Nguo ya kaptura nini nini ile bukta hana. Naye kanzu zile na kanzu sijui tatu ndo zote nimeshakusanya ziko pale. Bukta nini hana. Hana nguo nini swali hana, ndo hizo.
Poleni poleni. Na hizo nguo za Hussein zimezidi kuwa nyingi na wewe mkono ndo hivyo. Ila pole bibi, unapitia changamoto nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako. Naamini kila jambo litakuwa sawa. Hilo ndo jambo ambalo naliomba kwa Mwenyezi Mungu kila siku liweze kuwa hivyo. Vipi lakini hali ya maisha sasa hivi unaonaje hapa nyumbani na kuangalia na wewe?
Inshallah. Haya maisha tena ndio hivyo, nimeshukuru Mungu. Maana bado ndugu zangu wanasema hali ngumu. Basi mimi nimekaa tu.
Hivi kutokana na situation anayopitiaga sana mtoto wako nani uwaga ushawahi kukata tamaa kwa jambo lolote ile
Wa
na ulopitia Hussein? Waga ushakataga tamaa kwa jambo lote, kwa changamoto alizopitia Hussein?
mimi wote nimepitia, wote nimehangaika.
Hujawahi kukata tamaa hata siku moja? Kusema eti mimi na mwanangu huyu nianze kukata tamaa, no.
Mimi sijakata tamaa, mimi nakusikilizeni nyinyi tu, nyinyi mnanihangaikia, mnaniangalizieni, ndio nyinyi ndio nakusikilizeni. Mimi sina tena mtu mwingine wa kusikiliza.
Vipi biashara yako?
Biashara ninayo. Dunia hili mwezi tangu siku mpaka leo sijauza.
Nimeona leo hata kufungua hujafungua.
Mpaka leo sijaliuza, tangu leo na siku ngapi ndio nachukua nauza, mimi bado vile vile michenga nimekaa hapa napikia.
Lakini pia si muda, alafu pia na hizi mvua bibi, sehemu ya kuweka hauna, si tofauti na wengine wanao mabanda. Kwa hiyo ungekuwa na banda ni rahisi. Tena na hizi mvua unaona shindwa hata sehemu ya kuweka nini.
Ndio hapo tena. Sasa siku hizi ndo kununua kwenye kuuza siuzi, mkono hautaki kazi, mkono kufanya hivi.
Kwani mkono bibi bado unakuuma?
Bado nauma sehemu. Sehemu hii. Hapo nauma sehemu hii, nauma sehemu hii. Sasa ukifanya hivi, yaani kitakupeleka kwenye chakula ile hivi siwezi. Hii naona afadhali kidogo, maumivu kidogo maana imepungua pungua huko. Ndio naona afadhali, ndio naona afadhali ndio hiyo.
Pole sana. Haya Mwajuma njoo hapa.
Mimi ningeenda huko nani hospitali, lakini nikaona hata ngoja nimhangaikie kwanza huyo bwana.
Muhangaike kwanza yeye Hussein, imradi aweze kukaa sawa, si ndio? Haya. Mwajuma.
Sio hivyo.
Salamu aleikum.
Walaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Mbona unanenepa hivyo? Nini mafanikio yako ni nini hasa? Hebu niambie.
Sina mafanikio yoyote. Naridhika tu nachopewa.
Unapewa nini sasa? Unapewa nini?
Naridhika na maisha yangu hapa nyumbani ndo maana.
Vipi shuleni?
Safi.
Safi. Kuna mtu ananiambia Fabi inabidi Mwajuma umfuatilie sana tena kwa viboko.
Uhakikishe anasoma. Umenielewa? Nimeambiwa nikufuatilie sana na hakikisha unasoma. Moja ya kitu ambacho mimi nakusihi kila siku nikutana na wewe, hata vitabu vya dini vinasema someni. Umeelewa? Mjitahidi msome elimu ya dunia na elimu ya Mwenyezi Mungu pia msome elimu ya dini. Sawa? Ukiwa navyo hivyo vitu havitakusumbua kwenye maisha yako. Ukiwa na elimu ya dunia haitakusumbua katika kuendesha maisha yako. Ukiwa na elimu ya dini pia haitakusumbua katika kuendesha nini? Maisha yako. Yeah, kwa hiyo lazima vyote uwe navyo. Yaani uwe na dini na pia uwe na elimu ya darasani. Umeelewa? Hiyo itakusaidia sana. Umeelewa?
Ndio.
Haya bwana, nilikuletea pasi. Uliniambia bwana kaka, mimi nataka pasi sijui nini. Haya. Nimekuletea pasi hapa. Hiyo ni pasi. Ujaribu kuifungua hapo iangalie. Niambia kaka, mimi sijui nataka pasi. Nakuletea hii hapa. Kwa nini ile mara kwanza nikuletea iko wapi ile? Ile mara kwanza nikuletea iko wapi?
Ile mbovu.
Imefanyaje?
Imeharibika. Kama hivi vitobo pembeni. Kama vidogo vidogo sana havipitishi ile Hewa.
Chenga. Hewa.
Kwa hiyo inakuwa haipigi hata kama moto ukiwa mkali. Yaani inakuwa nguo inyooki.
Ah, inyooki. Hiyo vipi unaionaje?
Inaiona nzuri.
Unaona nzuri. Basi jitahidi na hiyo itunze. Sawa mdogo wangu? Jitahidi hiyo itunze. Na kidude chake kile pale cha kuweka chini kwa ajili hiki ndani ya boksi kwa ajili ya kukiwekea pasi chini. Sawa. Hapo na nati zake ziko humo ndani, ukifungua nati zipo hapo.
Inafaa. Inatosha.
Vitu vingine viko humo vyote.
Au kama kile.
Hamna, sio kama ile, hii nyingine nzuri tu. Unasemaje kuhusu hiyo pasi nikuletea?
Mimi nasema nitaitunza. Na nitaiweka vizuri na nitapigia.
Nitaipigia. Sasa umeona hivyo nimenunua pasi ya pili hiyo. Sasa wewe kitakachoniangusha mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. Usome Mwajuma. Umeelewa?
Ndio.
Yaani ukitokea watu wanakusamini kama mtoto wao, wanakupenda, wanakujali. Umeelewa?
Ndio.
Basi inabidi usome kwa bidii ili mradi tu uweze kufanikiwa. Umeelewa mdogo wangu?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hilo ndo jambo zuri ambalo mimi naliomba mpaka kesho, kwa sababu ukisoma wewe ukifanikiwa utakuwa unaweza kumsaidia bibi yako, utaweza kumsaidia anko wako, pia utaweza kusaidia familia yako. Umeelewa?
Ndio.
Yaani usilizike na maisha ambayo upo nayo hapa leo hii. Yaani unaona hivi, tamani na wewe siku moja ukae kwenye jumba kubwa. Tamani na wewe siku moja uwe uendeshe gari. Tamani na wewe siku moja umiliki vitu vizuri. Umeelewa?
Ndio.
Hata ukitaka umiliki hivyo vitu, jitihada inatoka wapi kwenye kusoma? Umeelewa?
Ndio.
Yaani mimi leo nakwambia, ila ipo siku utakumbuka maneno ambayo nakwambia. Maybe nikiwa hai, umeelewa, au nikiwa nimekufa, maneno yangu utakuja kuyakumbuka. Kwa sababu gani? Elimu ndo kila kitu. Yaani elimu ndo ufunguo wa maisha kwa sasa hivi. Bila elimu hamna chochote. Umeelewa? Japo watu wengi wengine hawajasoma lakini wana pesa za kutosha. Kila mtu na bahati yake kwenye maisha. Hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Kwa sasa hivi kama unaweza kutengeneza future yako, itengeneze wewe mwenyewe kwa mikono yako. Umeelewa?
Ndio.
Haya sawa, kuna shida. Haya, unawaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Mimi nawaambia nashukuru, waendelee kunisaidia. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki.
Amina. Haya, mpe simu basi bibi, mpe bibi huyo. Sasa Bi Mwajuma, mimi bwana nilikuja kwa ajili ya huyu kumletea pasi, lakini pia kuna mtu alinipa pesa ndio nyingine nikanunua hiyo pasi na nyingine nikasema hapa nikukabidhi wewe. Na uzuri leo umeenda pia hospitalini, naamini utafidia kwenye ile lako pia ulienda nao wapi hospitalini. Sawa. Pesa nyingine iliyobakia ni hii hapa. Kwa hiyo hiyo utaitumia wewe kwa ajili ya vitu vingine kama utanunua mboga, lakini pia itakuendesha katika masuala ya kula kula hapa nyumbani.
Hilo ni jambo zuri. Sawa Bi Mwajuma? Haya bwana, mimi na sikai sana, naondoka sasa hivi. Hebu nimuone Hussein anaendeleaje na Amina.
Nashukuru. Mwenyezi Mungu akujalieni mwenye kutoa riziki, tunazidi kuendelea hivyo, msituache wala msitusahau.
Ndio.
Nyinyi ndio tunakutegemeeni, tuangalia sisi na hakuna watu wengine.
Amina. Ndio.
Nashukuru, alhamdulillah bila alamin.
Haya. Nani, hebu tu nataka nione hali ya Hussein.
Hussein.
Tukamuone. Acha tu hiyo tu hapo hapo. Yeah.
Ndio kajikojolea.
Au kalala.
Kachoka.
Kachoka eh? Umetembea naye sana?
Utanuka tulikuwa mwenye pikipiki.
Shoga, unajua kulitengeneza hilo? Lakini huyo anajua, huyo mtaalamu.
Maana kumwambia kaa kwenye kiti mwenye nani kwenye bodaboda ataki watu ndio wanafanya kwa nguvu.
Kwa naona bibi umetembea naye Hussein mpaka kule au? Kama kalala mwache.
Moto akabomoka, moto moto.
Hussein.
Naona moto kavuruga vuruga.
Moto kavuruga maskini na godoro lake zuri la watu tulimletea.
Nimelitoa kwanza hapa chini anagarauka tu nakwambia popote.
Umelitoa? Hussein, uko na sahani yako ya wali pembeni. Hussein uko vizuri, unalala na sahani yako ya wali kabisa. Salamu alaykum bwana. Hussein. Salamu alaykum. Jamani, hali ya Hussein sio nzuri kidogo. Hussein. Salamu alaykum bwana. Mzima? Za masiku. Mzima kabisa. Nimekuletea mke bwana. Nimekuletea mke yuko pale nje. Taongea naye sawa eh? Haya. Bibi, ngoja tu nimwache hapo mziki.
Nimechoka. Maana ndani sijapiga deki wala nimechoka ndio sasa nihangaika.
Pole. Wewe bibi mlenda. Umeenda katika nani? Si Mwajuma huyo. Mwajuma. Mwajuma unafanya usafi hapa. Umeona hapa?
Ndio yeye maana
Umesikia Mwajuma? Hapa umene sio unaitikia tu wewe unafanya usafi hapa wewe mwanamke.
ugali uko hapa kula.
Nani? Ugali. Nimeshashiba bibi yangu. Ningekuwa na njaa ningekula. Napenda mlenda lakini sasa mbona mmeacha wazi?
Yeye kafunua sasa hivi yeye unanosema Mwajuma ugali tayari hapa nimepikia huko.
Mwajuma. Mwajuma usiache chakula wazi sawa? Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Usiache chakula wazi. Alafu pia ujitahidi kufanya usafi.
Nimefunika nguo tu nikuta nimefunika.
Ujitahidi kufanya usafi hapa. Nani? Hapa koridoni, umeelewa?
Huyo ndo hapa nambembeleza kachote maji kufua hizo nguo za huyo bwana.
Unambembeleza nani?
Sio kufua tuweke tu. Si yeye ndugu yako yenyewe.
Unambembeleza nani?
Ah, si yeye huyu.
Yaani Mwajuma wa kubembeleza ndio kachote maji.
Mwambie kachote maji.
Anibembelezi bwana.
Hebu aingie ndani dada kaka kama atakuta maji.
Nimerudi sasa hivi ndo nimemwambia mimi.
Haya kwanza pale
Ina maana ndani hamna maji. Bibi, ndani hamna maji.
na 200 ili hapo ni nimenituma mtoto basi.
Yapo. Ipo ndoo moja si nimechota.
Nikamwambia kanichukulie maji ya kunywa. Huyu kauli mimi nimechoka.
Nimekwambia hivyo.
Atukuchoka kwake ndo mimi namwangaliaga, tumwambie choka tena
Mwajuma, enda ujaze maji basi nyumbani. Wewe unamwonea huruma bibi yako Mwajuma.
Kwamba sasa niko hapa na overlap mkono mmoja lakini sasa siwezi.
Maisha Mwajuma, kuwa na huruma basi na bibi yako, umeelewa?
Naona kuna miguu ya ile pale, miguu ya huyo mwalimu.
Wabi shosti.
Ya Hussein, miguu ya Hussein ile pale.
Umeelewa?
Lakini ikafuliwe.
Wala sijamwambia.